Dunia nzima hakuna mtu ambaye hapendi umaridadi katika mambo yake. Kila mtu anapenda awe ni mng'ao katika kazi yake. Kama ni mfanyakazi, anapenda aaminike, asifike, awe yeye ndiyo noma katika hiyo kazi, ikibidi aongezwe na cheo. Kama ni mfanyabiashara, anapenda huduma yake isifike na ipendwe na auze sana. Na kweli kuna watu wako hivyo. Sasa utawezaje kuwa master katika engo yako, kazi yoyote unayofanya? Cha kwanza unatakiwa uamue, kwa sababu watu mashuhuri katika kazi zao ni wachache. Ni wale tu ambao waliamua kuamua, na watu sasa hivi wengine ni wazito kuamua. Kwa hiyo wewe kama ni mzito kuamua, basi kuwa na mambo mazuri utaishia kuyasikia tu kwa wenzio. Cha pili, unahitaji hii dawa, na unachokihitaji zaidi sio hii dawa, bali ni kile kinachofanywa na hii dawa. Kama ni mfanyabiashara, ukiwa na hii ndio sawasawa na umeamua kuwa na watu wapende bidhaa zako na wazinunue sana. Kama unafanya kazi, ukiwa na hii ndio sawasawa na umeamua kuwa na jina zuri lenye kusifiwa na lenye kupendwa hapo kazini kwako. Hata kama wewe ni fundi, ukiwa na hii ndio sawasawa na umeamua kuwa na jina maarufu kwenye kazi zako. Yaani utapendwa sana na utakuwa unatajwa na unahitajika kwa wingi. Kwa sababu ukiwa na hii ndio sawasawa na mtu ambaye anaosha nyota kila siku. Ndiyo unakuta mtu anasifiwa kwamba yule dada pale saluni fulani, yaani wanasuka vizuri kweli, alafu wana bei nzuri. Kumbe anatumia hii. Hata kama wewe ni fundi, unakuwa ndio unasikia mtu anasifiwa kwamba fundi fulani akikufungia kamera zinapendeza na zinakuwa vizuri kweli. Kumbe anatumia hii. Na hata kama mtu anafanya biashara, unasikia wa ukienda kununua kwa fulani, yani anatoa huduma nzuri na ana bei nzuri. Kumbe anatumia hii. Hii hata kama unashika pesa zako, unaweza tu ukapaka kidogo, ukanuia nuia kwamba nyinyi pesa nahitaji mnizoee, ninawatoa lakini mrudi tena kwangu, tena mje muongezeke, mje na wengine pia. Nguvu ya hii ni kali sana, usishangae chupa. Siku hizi mambo yamebadilika. Zamani ilizi tunafunga kwenye kitambaa, siku hizi ilizi unaweza ukaweka hata kwenye pochi, kwenye pete, kwenye cheni. Wewe unaona mtu kavaa cheni, kumbe kavaa hilizi. Wewe unaona mtu kashika wallet, kumbe kashika hilizi, anaweka na hela humo. Unaangalia tu namna ambavyo dawa zako zitakaa vizuri. Kwa hiyo hii nimetengeneza ni namna tu ambao nimedesign ili mradi dawa ikufikie vizuri na uitumie kiurahisi. Sio kila dawa siku hizi lazima ukaoge. Zingine ndo kama hii, matumizi yake ni kupaka tu na kunuia, yani ndio kuitumikisha kwenyewe. Hata kama unataka kuanzisha biashara, unachukua mtaji wako, unachukua na dawa hii, unajipaka mikononi na mwilini kidogo, unaipaka na huo mtaji wako kidogo, hizo pesa unazipakapaka kidogo tu, huku unanuia kwamba nataka pesa hizi zikanifaidishe, zikazaane, zizae, ziongezeke kama vile watu wanavozaa, familia zinakuwa, na nyinyi nataka mukawe na watoto na wajukuu, mje kwa wingi. Ukienda kuanzisha biashara yako itanyooka hivi, hata na wewe unakuwa unapaka kila siku kabla hujatoka kwa maongezi yale yale. Dunia sasa hivi haitaki watu wanaojua, inataka watu wanaojua na kufanya. Kwa hiyo wanatiba tumeshajifunza mambo mengi sana. Sasa hivi tuingie kwenye vitendo. Kwa hiyo mpaka sasa hapo ulipo, ili usonge mbele, imebaki ni maamuzi yako tu. Je, umeamua kubadilika au bado unajifikiria fikiria? Je, unahitaji hii ukiwa wapi? Na pia kama unahitaji kuniuliza swali lolote, nitumie message kwenye WhatsApp. Kukushauri ni bure kabisa. Ni bure, wewe niulize swali lolote, nitakujibu.